Ukiahidi jambo basi uwe na uhakika wa kutekeleza, kama ambavyo walisema kwamba itakapofika saa 1 kamili usiku ataachia wimbo mpya ambao utaeleza kinagaubaga kutoka moyoni mwake nini ambacho amepitia na nini ambacho kinaendelea. Harmonize ameachia wimbo huo unaokwenda kwa jina la Vibaya. Ni wimbo ambao unaelezea situation ambayo kwa sasa hivi Harmonize anaipitia kwenye mahusiano yake. Hii inatokana na star wa muziki kutoka WCB Vanny Boy kuanika chats za Harmonize na mtoto wa Kajala anayefahamika kwa jina la Paula. Lakini pia Rayvanny hakuishia tu kuanika hizo chats, lakini pia alisema kwamba kuna videos ambazo Harmonize alimtumia Paula na wakati anafahamu kabisa kwamba anatoka kimapenzi na mama yake mzazi. So Rayvanny alikuwa ni mtu ambaye ameamua kukemea kitu ambacho amekifanya Harmonize na kumtaka kuomba radhi kwa sababu amedhalilisha sana wanawake. Inakuwaje mtu unataka kutoka na mama lakini pia unataka tena kutoka na mtoto? Wewe unatoka na mama tena unaenda kutoka tena na mtoto? How comes? Of course ndo kitu ambacho Rayvanny alikuwa anahoji zaidi kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa Harmonize amedrop ngoma hiyo na kwenda kwa jina la Vibaya. Of course kila mtu alikuwa amekaa anasubiria nini ambacho Harmonize atakitoa, ni wimbo una kitu gani ambacho ataelezea. Harmonize hatimaye ameweka wazi kupitia ngoma hiyo ya Vibaya. Kama haujaisikiliza bana, wimbo huo by the way unazungumzia situation ambayo Harmonize anaipitia kwa sasa. Anamwambia tu mpenzi wake kwamba ex wake hapa anazungumza naye kwamba bana, pamoja tumepitia yote mazuri na mabaya, ila jaribu kuweka siri ambayo ipo katikati yetu, kwa sababu mwisho wa siku wabaya wako ndio walikuwa wabaya wangu, ndio walikuwa wabaya yako, wabaya wako walikuwa wabaya wako. So sidhani kwamba wanakupenda, ila wanafanya tu kwa ajili ya mwisho wa siku waje kukucheka. Lakini pia tunaona Harmonize anamwambia ex wake kwamba niliacha vyadezo ni kwa ajili ya mapenzi yako, mwisho wa siku niliacha vyadezo kwa mzungu kwa ajili ya mapenzi yako, au sio? So hapa watu wanaona kabisa kwamba Harmonize anazungumzia situation yake yeye kuachana na aliyekuwa mke wake Sara ambaye ni raia wa nchi ya Italia, au sio? So Harmonize amesanuka hivyo, lakini pia Harmonize anazidi kuongea na ex wake, anamwambia kwamba bana, ebu jaribu kumtunza mtoto wako kwa sababu kuna kamchezo kabaya ambacho kanaendelea hapa. Lakini pia amemwambia kusambaza video zangu za utupu wala hainipunguzi chochote, hainiongezei chochote, kutoka na watu wangu wa karibu wala hainipunguzi chochote wala hainiongezei chochote. Of course ni ngoma ambayo inahisia sana ukisikiliza vizuri. Kama ambavyo unafahamu, Harmonize ni kati ya wasanii ambao ukimpa nafasi ya kuandika wimbo kuhusiana na jambo fulani basi atauandika vizuri sana. Umeelewa? So Harmonize baada ya kuposti ngoma hiyo ameposti kwa kusindikiza na ujumbe huu hapa ambao kila mtu ameweza kuweka comment yake. Posti ya Harmonize then akaandika, "This one from bottom of my heart. Siku zote naheshimu na nitaendelea kumheshimu kila mwanamke aliyewahi kuwa katika mahusiano na mimi. Ni ukweli usiofichika, nilianza na Jackie, then Sara, kisha Kajala, kila mmoja kwa wakati wake. Na kwa hakika hawa ndio wanawake walionifanya leo hii nikawa Harmonize. Kwa pamoja tumepitia mazuri mengi na mabaya pia. Mara nyingi siziangalii tofauti pekee, naangalia zaidi nyakati za furaha tulizopitia. Ndiyo maana sijawahi kumdharau au kumuongelea vibaya yeyote kati yao. Isitoshe kusema na waheshimu na kuwathamini, na naamini ni zaidi ya marafiki na ndugu niowahi kuwa nao. Tofauti hutokea muda wote bila kujali ni za aina gani au zitatokea wapi, ila moyoni naamini haziwezi vunja upendo tulioutengeneza kwa muda mwingi mioyoni." Harmonize anaendelea kuandika, siku zote nitaendelea kuwapa kipaumbele kama wanawake wenye nafasi kubwa sana. Ukiacha mama yangu mzazi, ningependa kuwaona wenye furaha ili hata kesho na kesho kutwa tuje kuzikana, maana hakuna aijuaye kesho yake. Naamini kuachana ni mwisho tu wa maridhiano kutokana na sababu husika, lakini sio vita wala uhasama au chanzo cha kudhalilishana. Na ningependa kuongea zaidi kuhusu K, hapa akimaanisha Kajala. Amegoma kabisa hata kumtaja jina lake, ambaye naweza sema ndiyo mtu wa mwisho kumiliki moyo wangu. Leo tupo wazima, lakini hakuna anayejua kesho. Haina sababu ya kuonyeshana nani ni zaidi, nani kaumia.
au nani kakosea zaidi kuliko mwingine, kwani haina maana yoyote, lakini pia ni kuwapa ushindi watu waliokuwa wakipambana kuona haya mahusiano hayapo tena. Kama ilivyo ada, nitaendelea kukuheshimu na kukuombea mafanikio mema. Umekuwa mtu mzuri kwangu, hususan kwa kipindi tulichokuwa pamoja. Kwa kuwa mimi sio mtu wa kueleza elezea sana ilikuwaje, ikawaje, nafunika kombe mwanaharamu apite. Lakini pia ni washukuru engineers wote mliofanikiwa kulikamilisha hili. That was good plan na imefanikiwa. Ila niombe tu iwe kwa amani, isiwe vibaya. Mona link on my bio. Umeelewa? Huo ndio ujumbe ambao Harmonize ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kufuatia kile ambacho kinaendelea sasa hivi kati yake pamoja na Rayvanny, au sio? Of course ni ujumbe mrefu sana ambao ameandika hapa Harmonize, na kila mtu ameweza kutoa pia maoni yake, mashabiki wametoa maoni yake. By the way, ngoma kali. Tukiachilia mbali nini ambacho amekiimba Harmonize, ujumbe ambao ameimba humo ndani kiukweli kabisa. Ameimba ujumbe ambao rafiki yangu ukiusikiliza unasema kwa huyu jamaa anaandika, anachora sana mistari yake. So Harmonize ameweza kufunguka bwana kupitia ngoma yake ya Vibaya. Ni ngoma ambayo inamuinsist mpenzi wake kwamba jamani, pamoja kwamba tumeachana basi tusiachane kwa ubaya, tufanye mambo yetu mengine yaende, sio masuala ya kuanza kutupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii hivi na hivi hivi na hivi. Hiyo sio culture yangu, siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi naheshimu sana wanawake, au sio? Ulikuwa ni ujumbe ambao Harmonize ambao ameuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Ukiusikiliza humo ndani nawaza Sara ataongea jambo gani? Je, Rayvanny naye atajibu kitu gani? Acha sisi tusubirie, kwa sababu hapa mtanange uliopo sasa hivi ni wa Rayvanny na Harmonize. Japokuwa Harmonize vita yake anaikataa vita na Rayvanny hapa, yeye anapigana vita na kile ambacho kinaendelea tu kwa ujumla, na ameongea na ex wake, hajaongea sijui na mtu mwingine, ila ameongea tu na ex wake kwamba awe makini, kwa sababu siku zote bwana maadui zake ni maadui zake yeye, waliokuwa maadui zake ni maadui zake pia. So sidhani kama vile wanampenda sana kwa kile ambacho kinaendelea. Watu wanaona kama vile ni dongo kwa WCB, labda kwa sababu Rayvanny ametokea WCB na sasa hivi tunaona Kajala amekuwa karibu na watu wa WCB kama vile Juma Lokole na wengine. So anamwambia kwamba kuwa makini, kwa sababu hao watu usidhanie kwamba wanakupenda sana, wao wanataka kutumia, mwisho wa siku wakucheke, umeelewa? Japokuwa Harmonize kwenye ngoma yake pia humu hajapeleka direct lawama kwa mtu, yeye amemwambia tu ex wake, jamani tusiachane kwa ubaya, mambo mengine yaendelee, masuala ya kuachana kwa vita sio, ishapita na wakati haya mambo jamani, kila mtu afuate mambo yake, tumeshaachana basi tuendelee na maisha mengine. Of course hiyo ndio ujumbe ambao Harmonize anauzungumzia. Kama umesikiliza ngoma au umesikiliza wimbo huu wa Harmonize, sijui una maoni gani? Unaweza drop hapa chini pia maoni yako, lakini pia usiache kutucheki kwenye mitandao ya kijamii bwana. Huko Instagram sisi tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia Facebook tunapatikana kama Rick Media, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Na nikujuze tu kwamba unapaswa kusubscribe hapa kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu wa kwanza kabisa kupata info mbalimbali ambazo zinatoka nje na ndani ya Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kukujuza mengi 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 zaidi kuhusiana na burudani, haswa juu ya hili sakata ambalo linaendelea kwa sasa kati ya Harmonize na Rayvanny na Paula na Kajala, kwa sababu ni kitu ambacho kimeunganisha familia tatu tofauti. Familia ya Kajala, familia ya Harmonize, lakini huko kuna familia ya Rayvanny. Nini ambacho Rayvanny atakijibu? Let's keep waiting tuone nini ambacho kitaendelea, au sio? Bye bye.